Bana, Founder TZ ameingia kwenye headline kwa mara nyingine tena. Hii ni baada ya kuweza kuhudhuria katika usiku wa tuzo za TMA ambazo zimeweza kufanyika hapo jana. Na tuzo hizo ziliweza kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali hapa Tanzania na viongozi wakubwa wa serikali, lakini vile vile hata viongozi wakubwa kwenye upande wa tasnia ya burudani hapa nchini Tanzania. Haikuhusisha burudani pekee, hata kwenye upande wa michezo pia. Lakini Founder TZ bwana ameingia kwenye headline hii ni baada ya kuweza kuonekana katika tuzo hizo, lakini vile vile baada ya kuweza kuonekana aliweza kuzungumzia vitu vingi sana alipokuwa akiongea na waandishi wa habari. Lakini kabla ya hiyo, kukupitisha huko mtazamaji, ni kupitisha kwanza katika ujumbe ambao Founder ameweza kuandika, ujumbe ambao ni mrefu sana wenye hisia za aina yake, ambao ameuandika siku hii ya leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Founder aliweza kuposti picha 11 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na picha hizo zikimuonyesha akiwa katika tukio la Tanzania Music Awards ambalo limeweza kufanyika usiku wa kuamkia leo. Founder amesindikiza picha hizo na ujumbe huu ufuatao hapa na nukuu: usiku wa tuzo za TMA BASATA siku ya jana, nashukuru Mungu nilipata mwaliko na kuhudhuria tukio muhimu la ugawaji wa tuzo za TMA kwa wasanii wenzangu ambao walishiriki. Hongereni sana kwa wale walioibuka na ushindi. Pongezi za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa kubwa kwenye upande wa sanaa pamoja na Baraza la Sanaa na Tamaduni BASATA. Mheshimiwa Babu Tale, Mungu akupe maisha marefu. Natarajia kuona na kujifunza mengi zaidi kupitia wewe. Mwisho wa kunukuu. Huu ni ujumbe ambao Founder TZ ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya yeye kuweza kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika tuzo hizo. Founder bwana aliweza kufika na Babu Tale kama kawaida. Tunafahamu kwamba Babu Tale ndio mlezi wake wa karibu kabisa kwa hivi sasa, na vile vile amekuwa akimsaidia hata kwenye kumsomesha kwa hivi sasa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Founder aliweza kuviweka wazi kuhusiana na yeye kuweza kuhudhuria katika tuzo hizo, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho bado shule hazijaweza kufungwa na mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Founder amehudhuria usiku ule wa tuzo. Founder bwana, katika moja ya interview ambayo ameifanya na moja ya chombo cha habari, aliweza kusema kwamba jana ilikuwa ni weekend na kwenye shule yao katika ratiba ambayo ilikuwa inasomeka ilikuwa ni siku ya graduation. Hivyo ikaonekana kwamba kuna taarifa ambazo zilikuja kutoka kwa management nzima ya Babu Tale kwamba Founder TZ anatakiwa kuhudhuria katika usiku wa tuzo za Tanzania Music Awards za TMA. Hivyo Founder kwa kuangalia kwamba alitakiwa kaperform katika graduation hiyo, akaona ni vyema aende katika tuzo hizo kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho yeye kinamuunganisha na mashabiki wengine, lakini vile vile hata kumuunganisha na viongozi mbalimbali wa kiserikali, lakini vile vile hata na wasanii wakubwa, kinamlink Founder kutokana na kuweza kuhudhuria shughuli kubwa kama hizi. Na ilikuwa jana aperform katika shughuli hizo za TMA. Hivyo Founder akachagua kwenda kwenye usiku wa tuzo licha ya kuwa kulikuwa kuna ratiba ambayo ilikuwa inamuongoza kwamba abaki shuleni kwa ajili ya kuweza kuperform katika graduation ya form 4 katika shule yao. Na kuna vitu vingi sana ambavyo Founder aliweza kuviweka wazi kuhusiana na maisha yake yote toka kipindi hiko ambacho alipata fursa kwenda shule, lakini vile vile hata kipindi hiki kwa hivi sasa ambapo anaendelea na shule yake na anatakiwa kupambania career yake ya muziki. Founder kitu kingine ambacho aliweza kukiweka wazi ni kwamba kwa nini hakuperform katika matamasha ya Wasafi Festival kwa mwaka jana na mwaka huu, na hiyo imesababishwa na nini? Lakini Founder mwenyewe aliweza kujibu kwa kusema kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya yeye kuto perform ni umri, na umri wake haumruhusu kuweza kuperform matamasha nyakati za usiku. Hivyo anachoruhusiwa yeye ni kuperform nyakati za mchana. Lakini vile vile ratiba kwa upande wake imekuwa ni ngumu kwa sababu anatarajia kufanya mtihani tarehe 28 mwezi wa 11. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni ngumu kwa yeye kuweza kusafiri mikoani, kwenda kusubiri show siku mbili au siku tatu kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya. Hivyo itamchukua muda mrefu sana na kuweza kukosa masomo. Hivyo kwa hivi sasa Founder hatoweza kuperform katika tamasha lolote lile la Wasafi Festival, kwani amekwisha kuweka wazi kwamba umri ndio changamoto, lakini vile vile hata ratiba na muda ambao unapangwa wa show unakuwa ni vigumu kwake yeye kuweza kupanda jukwaani. Kwa umri wake kwa hivi sasa anatakiwa kuwepo shule akisoma. Lakini vile vile Founder aliweza kuzungumzia kuhusiana na EP yake ambayo ilitakiwa iweze kutoka toka mwaka jana, na aliweza kusema kwamba kuna mambo ambayo aliweza kuingiliana, Hivyo ikashindikana kwa EP hiyo kuweza kuachiwa kwa kipindi hiko. Hivyo ikabidi tu Founder kitu cha kufanya waweze kuachia ngoma moja moja. Babu Tale mwenyewe aliweza kuamua kwa kusema kwamba inabidi tu waweze kuachia ngoma moja moja kwa hivi sasa, kwani kuna vitu ambavyo hajaviweka wazi. Na kuhusu gharama zote za audio na video, Babu Tale amekuwa akigharamia kama ambavyo yeye aliweza kuahidi kumsaidia mtoto huyu kutoka pande za Nyarugusu mkoani Kigoma. Lakini kwa upande mwingine tena, Founder aliweka wazi kwamba pesa zote ambazo zinapatikana kwa hivi sasa anapewa mama yake mzazi. Yeye kwa hivi sasa bado hajafikia level ya kuweza kumiliki pesa, kwani umri wake ni mdogo sana na ana miaka 15 tu kwa hivi sasa. Kwa hiyo kumiliki pesa nyingi kwake inakuwa ni changamoto kidogo kutokana na management ya fedha kuwa ngumu kidogo kwa umri wa watoto chini ya miaka 18. Kwa hiyo Founder kwa hivi sasa pesa zote ambazo zinapatikana anapewa mama yake mzazi. Kuna zingine anafanya matumizi, lakini kuna nyingine anamtunzia Founder kwa ajili ya future yake ya hapo baadaye. Kuna vitu vingi sana vya kufanya hapo baadaye Founder anatakiwa kuvifanya. Hivyo kwa hivi sasa anaendelea kufanya kazi yake ya muziki, akipambania elimu yake, lakini pia kuweza kuwa makini katika kuweza kutengeneza uhusiano mzuri na management yake nzima ambayo inamsimamia kwenye upande wa muziki. Founder pia aliweza kuzungumzia kwamba vitu ambavyo vinaendelea kwa upande wake hususani kwenye management ya akaunti zake. Founder amesema kwamba Babu Tale aliweza kumkabidhi kijana mmoja ambaye yeye anamsimamia Founder kwa ukaribu zaidi, ndiye ambaye anasimamia akaunti zake Founder TZ, anasimamia kila kitu, labda kuna naye studio na kila kitu. Kuna meneja wake ambaye yuko Dar, ambaye yuko karibu zaidi na Founder kwa ajili ya kumwakilisha Babu Tale katika yote kwenye upande wa kumsimamia kazi dogo huyu Founder TZ. Lakini vile vile Founder bwana aliweza kuzungumzia kwa upande mwingine kwamba Babu Tale ni mtu ambaye amekuwa akimsupport sana na mtu ambaye anafanya kila kitu, anamlipia ada, anafanya kila kitu. Hivyo amezidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba azidi kumbariki, kumfungulia milango, asiishie tu kumsaidia yeye Founder. Anaamini kuna watu ambao walishawasaidia kabla yake yeye, lakini vile vile kuna watu wengine ambao wanatakiwa kusaidiwa na Babu Tale. Hivyo amemsihi Babu Tale kwa kusema kwamba asiache kumsaidia msanii yeyote ambaye anatamani kutoka na mwenye kipaji. Aendelee kuwa na moyo mkunjufu wa kusaidia wasanii, kwa sababu Founder mwenyewe anaamini kwamba kuna vipaji vingi ambavyo bado havijaweza kupata nafasi ya kusaidiwa, viko mtaani na wanajua kuimba zaidi yake yeye. Hivyo Founder ameweza kuamini kwamba Babu Tale ni msaada mkubwa kwake, hivyo anaomba mambo mengi sana, Mungu amsaidie Babu Tale na amuinue kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wengine wengi kabisa. Vile vile Founder ameweza kuwakumbushia watu kwamba ngoma yake ya Dar es Salaam ni moja kati ya ngoma ambayo hivi sasa ina trend kwa upande wake, ni ngoma mpya. Amewasihi waendelee kumsapoti, kuendelea kuitazama ngoma hiyo kwa sababu hivi sasa ina zaidi ya watazamaji 600,000 kupitia kwenye YouTube channel ya Founder mwenyewe. Hivyo amesema kwamba watu wamsapoti na kuna kazi nyingi ambazo zinakuja kwa hivi sasa mpya. Na amefanya ngoma na msanii ambaye anaitwa So. So ni moja kati ya wasanii wazuri sana wa kike ambao wanajua kuimba, lakini vile vile sio tu kuimba, hata kuandika na kutengeneza melody. Wana ngoma tayari na Founder, na ngoma hiyo inatarajiwa kuachiwa hivi karibuni. Kuna surprise nyingi baada ya Founder kuweza kufanya mtihani mwezi ujao. Hivyo watu watarajie kuona kazi nzuri kutoka kwa Founder zinakuja, magoma makali, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao tayari wana kijiji chao, kuna mashabiki wengi sana wanamfuatilia dogo huyu, watu ni wengi ambao wanamkubali, hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuja kwa ajili yake. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na Founder TZ na habari zingine, basi hapa ndo sehemu pekee ya kujipatia taarifa lukuki. Ni kuombe tu usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.